Kapiga simu kasema anakuja, sijajua hata anataka kuzungumza nini. Yeye kasema anakuja bro, nisikilizie nakuja. Sijui hata anataka kusema nini.
Hawajakupa sababu.
Sasa blaza, mimi bwana, kama nilivyoongea kwenye simu
Wewe salamu una?
sasa hizi sawa.
Salama, habari yako?
Sasa blaza, mimi bwana kwenye harusi sikuja.
Ndio.
Ehe, kama sikuja nilikuwa naomba ule mchango wangu kwa sababu hapa kwenye nilipo nina vipengele vinaniumiza mimi akili.
Mchango gani uko naomba?
Ule mchango wa harusi ambao mimi nimetoa sijaja.
He.
Kama hivyo shemeji mwenyewe unajua nimetoa mchango. Ile hela nilikuwa naiomba nirudishiwe. Mimi sikuja.
Sikia sasa.
Yaani harusi yetu sisi unaomba mchango urudishwe kwako?
Mimi sikuja. Mimi mwenyewe nilipo hapa na vipengele vyangu. Wewe hapa mnamna blaza ifanya bwana Nigelo Dusko. Mimi niondoke. Mimi sikuja kwenye
Kaka, si labda umeona sisi tumeachana labda mpaka utudai hiyo hela. Umeona tumeachana mahusiano au? Uliochangia hiyo hela yako.
blaza, muelekeze basi shemeji.
Hey.
Kwa ulikuwa unataka hela yako.
Mimi nilikuwa nataka hela yangu.
Nikupe sasa hivi.
Wewe nipe mimi sasa hivi.
Ulitoa shilingi ngapi?
Kwenye mchango si nilitoa 150,000.
Laki?
Na 50.
Ndio ulitoa wewe. Si ndio?
Ya, nimetoa.
Kwa ndio unataka urudishiwe.
Ndio naitaka hela yangu, nairudishiwe.
Ah, sawa. Sasa si unakumbuka? Unakumbuka mimi nilikukopesha shilingi ngapi?
150,000.
Kumekucha, kumekucha.
Mimi
Nakumbuka nikukopesha shilingi ngapi? Nilikupa 340,000 kwa sababu ya kodi, si ndio? Ulirudisha ile hela? Sasa sikiliza, chukua laki yako na 50, nirudishie sasa mimi laki yangu na 70 sasa hivi. Chukua laki yako na 50, nirudishie mimi laki na 70 sasa hivi. Na kuwesha mzinga sasa hivi.
basi.
Unakuja kunipigia makelele?
Shemeji.
Ndoa ndio kwanza chango unapiga makelele.
Wewe tena koma koma koma.
Ah, naomba laki na 70 sasa hivi.
Hey.
Mimi naomba unisamehe.
Sisamee mtu, nataka hela yangu sasa hivi. Sisamee mtu yoyote, hela yangu.
Mimi naomba nisamehe. Naomba tu nisamehe bwana.
Nikusamee vipi?
Kabisa wewe.
Sheko, nisikilize kwa makini. Mimi mpaka nimekupigia simu nina sababu za msingi za kukupigia simu. Hivi ngoja, Bobo Smola unamjua Bobo Smola? Hivi yule Bobo Smola, yani yeye anajikuta nani? Anajikuta yeye eti mshauri wa mahusiano ya watu TikTok. Hivi unajua mjinga anaharibu sana ndoa za watu huyu? Nisikilize, mimi mpaka nakwambia hivyo nina hasira naye. Mimi nakwambia kweli nina hasira naye kwa sababu analeta mambo ya kishenzi. Mimi sio kupishana na mwanamke wangu. Kwa sababu yake yeye naambiwa mimi sijui kujali kama Bobo Smola. Mimi natakiwa nimfuatilie Bobo Smola. Kweli mahusiano yangu mimi akanifundisha yeye yule Smola. Smola anifundisha mimi mahusiano. Vile vipindi vyake vya kishenzi anaongeaongea kuhusu mahusiano TikTok, vile ndo vinavyoharibu mahusiano ya watu. Na mimi nakwambia ukweli, ama zake ama zangu, siwezi kumwacha katika hili, siwezi kumwacha. Yeye anataka aya, ngoja, yeye analazimisha wanaume tu na mwanamke mmoja. Aya, wengine tunawachia kina nani? Au wanawake wengine tunawaachia kina nani? Haiwezekani, kwa sababu yeye anajua wanawake wako wengi, wanaume tuko wachache. Kwa nini analazimisha mapenzi eti oh, uwe na mwanamke mmoja sijui na nini ili iweje? Au ni kama tutakuwa tunawatenga wengine hao? Bobo Smola anasema kabisa, Smola, popote tutakapokutana mimi na yeye, popote tutakapokutana mimi na yeye, kuna mtu atarudi vigwaza. Nasema kabisa kuna mtu atarudi vigwaza, ananikwaza. Asijifanye mshauri wa mahusiano ya watu TikTok bwana. Bobo Smola, ngoja, we subiri, Sheko subiri.
Hai, hai, hai.
Kaka. Nini? Nini hapo?
Nasikia harufu, nasikia keki za madufu. Vipi?
Nini hapo?
Bwana, nimekuja nimegundua kitu kimoja. Si unanielewa?
Nakusikia.
Wewe si ndo mwenye nyumba? Mimi nimekuja hapa nimehamia jana, ila nimegundua kwamba mwenye nyumba unalogwa sana, na ndio maana ufanikiwi, na ndio maana mambo yako yanakwenda kombo.
Ndio. Ndio.
Nimegundua hicho kitu nikasema haiwezekani, na hapa nilikuwa naanza kufanya mambo yangu niweze kukusaidia wewe.
Sasa
Nasikia harufu, nasikia keki za madufu.
nikwambie kitu sasa. Msaada unaombwa. Sawa? Msaada unaombwa. Kufanya jambo bila kumshirikisha mhusika, hizo shobo na shanapa. Yaani wewe umeleta shobo na shanapa. Sija kuomba msaada. Mimi kama nalogwa, niache mimi na watu wanaoniloga. Wewe huwezi jua. Yaani kama wanaoniloga wameniloga kwenye mpapai, wewe unaponengeneka hapa wakanifunga kwenye daraja la Salenda. Wewe unatafuta chuki na wachawi.
Kijana ndo maana utoboe kijana, ubishi
Wewe unatafuta chuki na wachawi. Sawa, na mimi sitaki kutoboa, ningekuwa nataka kutoboa sasa hivi siko hapa.
ubishi.
Kinondoni ningeenda kukaa mimi ningetoboa, ningekuwa siko hapa. Unaleta mambo ya ajabu. Bwana wewe sikiliza, hapa sio Kilinge, hapa sio Tanga wala sio maskani ya uchawi. Hama.
Nyumbani kwangu hama. Nimempangisha mpangaji, sijampangisha mganga tengeneze kilinge kwangu. Hama.
Vijana.
Unahama.
Ah, blaza.
Twenzetu.
Ni aje?
Kama kawa.
Abiria wanabeba?
Kama kawaida panda humo twenzetu, hii mpaka nafika Kiwalani, twenzetu.
Mimba wanabeba? Abiria.
Abiria nabeba ndio.
Mimba wanabeba? Yaani abiria. Wewe kama unaweza kubeba mimba fresh.
Kuna mtu umekuja naye?
Si abiria wanabeba?
Abiria nabeba, panda huko.
Mimba.
Mimi vile mimi.
Abiria. Fresh baba.
Uko sawa tunataniana. Uko sawa tunataniana. Mimi nabeba mimba.
Yaani
Wewe unazungumza abiria au mimi nibebe mimba? Mimi nabeba mimba.
abiria, abiria.
Abiria yuko wapi?
Abiria.
Abiria uko wapi? Abiria unamzungumzia yuko wapi? Sasa mambo ya kipumbavu hizi biashara za watu bwana.
Hapa. Jambo, ni hapa. Ah, ni hapa bwana. Habari yako kaka?
Blaza za saizi.
Samani tumeelekezwa roji sehemu yenye vyumba guest tukaambiwa ni maeneo haya.
God have mercy upon us.
Yaani ipo hivi blaza, sisi huko tulipotoka, huu mimi ni mpenzi wangu. Mpenzi wangu kabisa, sio kama labda eti mke wa mtu au labda nimemuiba sehemu, hapana. Ila huku sisi ni wageni, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sehemu ya kupumzika. Sasa wakasema lodge ipo mitaa hii. Kwa hiyo naona kama tumefika hivi. Ni hapa hapo mbele au vipi? Na ni hapa au bubu?
Ukaka. Baba uso.
Motherfucker. Motherfucker. Sasa kumbe hivi unakuwa mtu sio muelewa. Mimi nimekwambia kabisa kama ukiona kimya ujue sina, lakini kama nikiwa nao nakutumia.
Kwa maana nakupenda nanga wangu.
Ah, sasa unakasirika nini bwana? Ndio unakuwa unakasirika kama mtu unafanya kusudi.
Basi niko sawa, sijakasirika sasa.
Ah, lakini sasa umeanza kukasirika.
Blaza.
Oh, inakuwa
Da.
Habari yako?
Sasa hivi.
Sawa.
Ah, mimi bwana blaza
tutaongea. Tutaongea. Ngoja hapa tumalizia, nitakuja.
yaani lile deni langu mimi.
Kuja nije huko tutakuja tutazungumza. Shida nini sasa? Shida ni sitakuja tutazungumza. Au unataka kupiga kelele za nini sasa?
Yaani mimi ukiniambia tutazungumza ndo atakuwa yale yale, tunakaa siku zote unilipe kitu changu.
Wewe unampigia nani kelele kwani? Wewe unampigia nani kelele? Wewe unaona mimi kuna mtu nazungumza naye hapa? Au unaona mimi nimekaa na kivuli hapa?
Kwa nanga unaje?
Subiri kwanza naye naongea na huyu. Wewe unaona mimi niko na mtu tunazungumza hapa au mimi naongea na kivuli hapa?
Hapana.
Sasa kumbe shida nini? Wewe kitu gani usichokielewa wewe? Wewe unaambiwa nini ambacho ukielewi? Nimekwambia tutakuja tutazungumza hapa, kuna mtu unazungumza naye, unakasirika nini sasa? Au unataka kupiga kelele, unapiga kelele?
Sasa mbona mpiga jamani hata?
Simpigi mimi, namuelewesha huyu. Kwa sababu anatakiwa aelewe mtu yuko na mtu anazungumza, uelewe mimi nazungumza nini? Wewe unapiga kelele, unataka uzungumze nini sasa?
Sawa. Sawa.
Ah, sasa mwambie wewe njoo simama hapa sasa. Mwambie kama unanidai. Mwambie basi kama unanidai.
Sawa blaza, sawa.
Mimi nimekwambia sikulipi.
Ah, sawa. Mimi nitakusubiri.
Nimekwambia sikulipi. Sasa kelele za nini sasa unapiga kelele za nini sasa?
Nanga.
Nitakusubiri blaza.
Anaita mambo ya kishenzi afu mtu akiwa anaongea nawe simama, nyamaza, sikiliza kwanza watu wanaongea nini. Wewe unamjua huyu?
Hapana.
Sasa unajua mimi nadaiwa shilingi ngapi? Unapiga kelele za nini sasa? Hata mambo ya kifara bwege.
Kumekucha, kumekucha.